Naitwa Ali, karibu kwenye exclusive interview na DULLVANI, King of Comedy, hivyo ndo anapenda kuita. Inakuwaje mzee wangu?
Kama kawa.
Shwari.
Poa sana.
King of Comedy ni jina ambalo unaamini linastahili sasa hivi kutumia kwa DULLVANI?
100% mzee. Yeah.
Umeendelea kuwa bora sana. Hususa aina yako ya uchekeshaji imeweza kutengenezea platform kubwa sana. Binafsi ukimtizama Dully wa miaka 3 na hapa, ni kitu gani unakumbuka ambacho huwezi kukisahau?
Miaka 3 wapi, mbele nyuma?
Nyuma.
Kukifanya kivipi yani?
Yaani kukumbuka, yani ukikaa ukikumbuka una miaka 3, yani bila kufanya kitu fulani, leo hii nisingekuwa hapa nilipo.
Bila kufanya kazi kwa bidii, bila kujituma, bila kutokusikiliza maneno ya watu. Kwa hiyo ni hayo tu. Yeah.
Kupitia kwenye page yako ya Instagram uliwahi kuposti picha ambayo upo na Diamond, alafu ukatokea na clip ile ya mbunge kule. Ni kitu gani kilikukumbusha ukatamani kuiposti picha na ukasema ilikuwa ni 2019 hivi?
Nimejaribu kuonesha ni vijana wachapakazi ambao toka 2019 mpaka sasa hivi bado wanafanya vizuri. Yeah.
Leo tumeona mashabiki ni wengi kweli kweli. Unajisikiaje kukutana na mashabiki zako nje ya kamera sasa ambao kama hivi leo unakutana nao?
Najisikia vizuri na nimeona wananipenda, wananikubali kwa sababu shangwe lao lilikuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru sana Mungu. Yeah. Sio kitu rahisi, sio kila mtu anaweza akapata shangwe. Okay.
Nilikutana na shabiki wako mmoja alisema anatamani kuona Mama Chogo akiuza madera katika mabanda Sabasaba. Hivi ushawahi kufikiria hivyo kumleta Mama Chogo auze madera kama tunavyoona watu wengine wakiuza brandi zao?
Nadhani plans ziko nyingi. Mimi napendaga kufanya kitu kwa kujipanga, kwa hiyo tuangalie labda mwakani inaweza ikawa hivyo. Yeah.
Mara nyingi wasanii wakubwa kama nyinyi mnakuwa zile nguo mnazozifanyia movie mna kawaida ya kuzipiga mnada ama kuzigawa. Dully kwako imekaje kwa Mama Chogo kwa yale madera anayovaa? Tutegemee kuna siku utakuwa na mnada ama utafanyaje?
Nina madera siyopungua 8,000 kwa sababu mimi naingia kila mwezi kwenda kushoot na nanunua madera si chini ya 20. Kwa hiyo nina madera mengi. Maybe hata hiyo mwakani nikiwa niko vizuri, nimeshajipanga vizuri, basi kwenye banda langu yatajaa yale madera yote ambayo nilikuwa nikiyatumia, kwa sababu pia watu walikuwa wakiniuliza hii umetoa wapi, umetoa wapi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo haina shida. Yeah.
Ukiona msanii wa vichekesho anakuja anafanya vizuri afu anapotea, ni kitu gani kinakuwa kwenye akili yako?
Namuonea tu huruma. Yeah.
Nje ya comedy, Dully anajihusisha na issue gani?
Mimi ni forex trader kupitia kampuni ya Big Boys Entertainment, lakini vile vile ni balozi wa makampuni kibao. Kama hivi unavyoona Jubilee Insurance na makampuni kibao, Star Times nafanya nao kazi, DSTV. Kwa hiyo unaweza ukaona nje ya comedy basi ni mfanyabiashara naweza nikasema. Yeah.
Ni comment gani Dully hawezi kujibu kwenye Instagram yake?
Mara nyingi mimi huaga sijibugi comment. Yeah.
Na unatumia muda gani kuhakikisha vile vichekesho vinakuwa viko sawa na vinakuja kwa sisi walaji?
Nini?
Unatumia muda gani kuhakikisha vichekesho vinakuwa viko sawa na unatuja kutupa sisi walaji wetu?
Mimi kwanza waga nachukua muda sana kuedit video zangu, na nikiona video mimi mwenyewe tu wakati na edit haijanishtua basi siwezi kuipost. Mara nyingi nachukua mpaka masaa 3 kukipitisha kitu ambacho nimekishoot. Naweza nikashoot pia nisikipitishe. Alafu mimi character yangu nacheza hata role 4, naweza nikacheza mama, naweza nikacheza baba, naweza nikacheza mtoto na uncle. Kwa hiyo sometimes unakuta nimepata idea ya hao watu wote wanne wapo ndani ya video moja. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo ugumu wake kidogo. Yeah.
Ushawahi kuposti kichekesho chako kwenye Instagram afu baada ya dakika ukafuta?
Mara nyingi labda naandikaga kabisa. Labda hii post ni temporary post, kwa hiyo itakaa kwa muda alafu nitaifuta. Yeah, inatokeaga sasa ingine.
Wanakuona sasa hivi uko una role sana na Eddie Santos pamoja na yule msanii anaitwa nani, Voices au msanii alitoa ngoma ya DX. Tumeona mkiwa mna role naye sana. Ukaribu wako na Santos ukoje?
Santos mimi mwanangu sana. Mwanangu sana sana. Ni watu ambao nyota zetu tu zimepatana kama washikaji. Ni watu ambao tunashauriana vitu vingi. Santos ni mtu ambaye hapendi mtu aumie. Kwa mfano labda mnaweza mkatoka Tukaenda kula sehemu, tukaenda kuspend hela nyingi, lakini hatoacha wewe ndo kila kitu iwe chini yako na vitu kama, unajua kuna wale watu ambao wanategea, ila Santos kama tumekula bili ya 500,000, 600,000, basi 300,000 yake, 300,000 yangu. Kwa hiyo ni watu ambao mimi naona kama tuna cope na pia na roho nzuri sana yeah.
Huu ni mwezi wa 7. Kitu gani tutegemee kutoka kwa Dullvani ndani ya mwezi huu na mipango yako ya mwakani? Yaani kwa maana ya kumaliza huu mwaka 2022.
Mipango iko mingi ya kikazi, ila sometimes unaweza ukapanga hiki alafu yakaja yale. Kuna vitu vingi tu, watu wakae mkao wa kula, wasichoke kutufuatilia ama kunifuatilia yeah.
Neno moja kwa mashabiki zako.
Naam.
Neno moja kwa mashabiki zako.
Nawapenda sana. Mtu atakapokosea basi ni vyema kumfuata DM, unamwambia. Anaweza asijibu lakini akaiona. Sio kwenye comment pale. Kwa hiyo ni hayo tu, mimi nawapenda sana.
Niseme asante kwa time yako mzee.
Poa, shukrani.
Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.